Tuko hapa katika mwendelezo mzima ule ambao tumekwisha uanza wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa madereva na watumiaji wa vyombo vya moto kama vile mitambo na malori kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa waendeshaji wanatoka kwenye ule uendeshaji wa zamani, sasa wanaingia kwenye uendeshaji wenye weledi ili kuzingatia sheria za usalama barabarani. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wakishapata hiyo elimu sasa wanakuwa ni madereva wenye weledi ambao sasa kwanza wanaepusha ajali kwa sehemu kubwa, lakini pia wanajali watumiaji wengine wa barabara kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa salama na kuondoa ajali ambazo sasa sio za lazima kuwepo. Kwa sababu awali tumeona kwamba madereva wetu walikuwa wakiendesha magari, kwanza walikuwa hawana elimu hii ya ujuzi wa kuendesha magari, isipokuwa tu walikuwa wanajua kuongoza magari barabarani. Sasa tukaona kwamba hii ndio sababu ya ajali nyingi zinatokea, kwa sababu walio wengi walikuwa hawajapita vyuoni. Tukakaa pamoja na wenzetu wa VETA, tukaona kwamba chuo cha VETA kwa vile tunacho katika mkoa wetu wa Mbeya, tukakaa nao tukakubaliana kwamba watatoa walimu ambao wanafundisha mafunzo haya. Tukakaa pamoja na jeshi la polisi kwa maana ya mkoa wa Mbeya, kitengo cha usalama barabarani, tukaona kwamba tukubaliane sasa kuendesha mafunzo haya. Sisi jeshi la polisi tuendeshe semina na elekezi kwa ajili ya hao madereva kuonyesha kwamba tunataka mtu aheshimu sheria za usalama barabarani. Lakini wakati huo huo chuo chetu cha VETA kitusaidie kuwafundisha madereva namna ya uendeshaji ambao ni salama kabisa au ambao unaepusha ajali barabarani. Wito wangu kwa madereva hawa ambao leo wamehitimu mafunzo haya ambayo takriban wameyapata kuanzia mwezi wa 7 na leo hii wamehitimu, wanapata vyeti kuonyesha kwamba wamehitimu mafunzo ya udereva, ni kwamba kwanza waheshimu sheria za usalama barabarani. Hizi sheria sio za jeshi la polisi, hapana, sheria ambazo zimetungwa na bunge letu tukufu na kupitishwa kwamba ziweze kutumika. Na sisi kama wasimamizi wa sheria kama jeshi la polisi tunasema tutasimamia, na kwa hiyo wanatakiwa kuziheshimu sana. Lakini la pili, wao kama binadamu lazima waheshimu watumiaji wengine wa barabara. Siwe tunatumia hiyo gari kwa ajili ya kuleta madhara kwa wengine, kwa maana ya ajali, kusababisha ulemavu. Hapana, ni lazima tuheshimu na watu wengine watumiaji wa barabara. Wapo wagonjwa wanaotembea barabarani, watoto wadogo, wanafunzi kwa maana hiyo, na lakini pia tunao wengine wana uoni hafifu na wana usikivu ambao ni hafifu kabisa kwenye masikio yao. Kwa hiyo inawezekana asisikie hiyo gari. Kwa hiyo niombe madereva wakaheshimu sana hilo, na nafikiri wakifanya hivyo basi hakutakuwa na ajali katika mkoa wetu, na vile vile itakuwa ni madereva wa mfano katika mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla.
Dereva mzuri ni yule mwenye weledi mkubwa ambao ana uwezo wa kurekebisha makosa yaliyofanywa na dereva mwenzake. Kwa maana hiyo tunasema defensive driving, uongo? Na tulisema mwalimu awape package ya defensive driving. Aliwapa hakuwapa? Aliwapa, si ndio? Sasa kama una udereva wa kujihami, kuna silaha gani nyingine ambayo huna barabarani? Maana yake pale itakuwa ni uzembe, jeuri na kiburi, si ndio? Jeshi la polisi kuchukulia hatua, utalalamika? Huwezi kulalamika. Mafunzo haya yaliyofanyika ni mategemeo yetu kuona kwamba kondakta anakuambia simama, unamwambia hapana. Mnaenda kituoni, mnasimama vizuri, watu wanapanda kwa utaratibu. Wengine mnajitetea, mnasema kwamba abiria yeye mwenyewe kasimama sehemu ambayo sio ya kupakia. Ukisimama maana yake umehalalisha kiwe kituo. Kwa nini usimzoeshe kwamba hapa sio pa kusimama, ukaenda kupaki mbele ili aweze kuona kuna usumbufu mpaka yeye mwenyewe anaenda eneo linalohusika? Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kubadili jamii kupitia mafunzo haya ambayo mmeyapata.
Naitwa Emmanuel Albanus Nyandindi. Najisikia furaha sana kwa kuhitimu vyeti vya udereva kwa sababu kwanza nitakuwa huru barabarani, naendesha kwa mahiri, naweza kuwa mfano kwa watu wengine watakao kuwa barabarani wanakosea.
Pengine wewe kama dereva wa muda mrefu, leo rasmi umegraduate, nini elimu yako kwa madereva wenzako ambao hawana sifa ya kuwa barabarani?
Naomba nao nawasihi waweze kujifunza kama tulivyofanya sisi, serikali inachoongea waweze kufuatilia serikali nini inataka, ila nao wakawa mfano mzuri kama sisi ubalozi kwa watu wengine.
Nini ushauri wako?
Naomba waendelee kusoma nao kama tulivyosoma sisi, VETA ni muhimu.
Naitwa Simon Manyere Simon, ni dereva wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Nimefurahi sana kwa kukabidhiwa vyeti hivi na kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa.
Kwa kweli nawashukuru sana. Mimi ushauri wangu naomba madereva tujitokeze kwa wingi. Serikali inapotoa kipaumbele kwa swala la kusoma, naomba tulichukue serious. Maana watu wana wasiwasi, wao tumepigwa maana zoezi la muda mfupi nini hivi na vile. Lakini mimi natoa usihi kwa madereva wenzangu wawe serious na serikali inapotoa mafunzo.